Okay, alright. Millard Ayo on your radio, Amplify ndio hii, Clouds FM ndio hapa. Asante kwa kutusikizia kutokea 88.5 Dar es Salaam. Habari zenu ya, itakuwa ni Rock City Mwanza pamoja na A Town ni 88.1. Hapa tunapitisha page 4 za Amplify jioni kama hizi. Yes, na kwenye page number 1 kabla video hajaondoka hapa tuko na Yahya Njenge pia by the way akisubiria page number 3, lakini kuna swali mtu ameniandikia kwenye TikTok ya Millard Ayo DM, anasema je, ni sahihi kwa mtu mmoja katika ndoa, yani ni sahihi kwa mwanandoa mwenzako kuchukua mkopo wa mali mnazomiliki bila kukushirikisha wewe? Na hii imetokana na yeye ameshuhudia, nadhani ni kwa jirani yake, kwamba kuna mwanamke amechukua mkopo alafu amechukua mkopo, anasema katika miezi ya kwanza kwanza aliweza kulipa yale marejesho fresh.
Mm.
Na ni mkopo mkubwa ambao ilibidi aweke rehani nyumba.
Ndio.
Sasa baadaye kwenda mbele akakwama. Kukwama, amejaribu kutafuta namna nyingine imeshindikana. Kwa hiyo kilichobaki, jamaa wamekuja nyumbani wanataka kuiuza nyumba kwa sababu ameshindwa kulipa mkopo.
Yeah. Yeah, mimi kwa maoni yangu Millard, nafikiri sio sahihi. Neno la kwanza la kusema sio sahihi kwa sababu
Yeah.
wanasema siku ambayo mnafunga ndoa, siku mnapofungishwa ndoa, mnaambiwa nyinyi mnakwenda kuwa mwili mmoja.
Mhm.
Watu ambao ni mwili mmoja, maana yake mnatakiwa kushirikishana katika sehemu kubwa ya mambo ambayo mnayafanya, yawe ya kimaendeleo, iwe changamoto.
Yeah.
Nafikiri vitu lazima muwe wawazi. Kama ndoa yenu haina matatizo, lazima kila kitu mnaambizana kwamba hapa kuna hiki, ili tupige hatua, labda nimeona tuchukue mkopo, kwa sababu hiyo inabidi mnachukua wote kwa pamoja. Hawezi kusema yeye anachukua mkopo ni kwa ajili ya nini. Kama ishu inahusisha mafanikio kwenye familia yetu, kama tunahitaji kupiga hatua kama familia, ni kwa nini ufanye hilo jambo pasipo kumwambia mtu ambaye pengine yeye ndio kiongozi namba moja wa familia?
Yeah.
Nafikiri kuna shida ya kwanza naiona hapo. Kitendo tu kwanza cha kuchukua mkopo, haijalishi umeweka nyumba rehani ama hujaweka nyumba rehani, kuchukua tu mkopo pasipo kumshirikisha mwenza wako, hiyo ni shida namba moja kabisa ambayo haikubaliki.
Mm. Yeah. Mm. Yeah.
Sasa ukija kujumlisha na kuiweka rehani nyumba ambayo pengine mlivuja jasho wote wakati mnaitafuta, mkapambana, mkafika mlipo, halafu unaenda kuiweka rehani kwa mkopo ambao mimi sijui unaenda kufanyia nini, kwa sababu kama ingekuwa huo mkopo umefanyia kitu ambacho kinatuhusu wote,
Hela
Yeah.
maana yake naamini tungeona.
tungeiona. Yani kwa sababu kuna vitu mama akiwa kuna vitu akivifanya vikazidi ndani ya nyumba, kama baba lazima ushtuke. Yani kama wewe ndio unalipaga kodi, akinunua vitu vya sokoni unaweza usishtuke sana. Ila ukashangaa mama kaongeza, kaja na gari mpya, au mama kalipia kodi ya mwaka, au mama, lazima vikushtue.
Yeah. Mm.
Kwa kama hajafanya ndani ya nyumba kavifanya wapi?
Okay, so
Kwanza hiyo na yani mimi angezidi kuniongezea mashaka, alichukua mkopo akaufanyia nini?
Kesi juu ya kesi hiyo.
labda amefanya project kwa sababu of course hizi kesi zipo. Kuna kesi za watu kwenye ndoa kufanya project kisirisiri. Yaani mwanamke anaweza kawa, mke anaweza kawa anafanya project mume ajui, labda za ufugaji nje ya nyumbani huko, akatafuta shamba, akatafuta eneo au kanunua eneo sehemu mume ajui, au mke amefanya hivyo mume ajui, mume anaweza kama amefanya hivyo pia mke ajui. Yaani ziko vitu vingi.
Kosa kubwa sana. Yani labda angekuwa anafanya za vikoba huko, alikopa hela za watu, kumbe akafanya fanya starehe au akafanya vitu zikaisha, alafu anadaiwa, kwa akaona akiniamshirikisha itakuwa noma, ndo labda hiyo naweza nikasema kweli alikuwa anafanya kwa uoga. Ila unaenda kufungua project ambayo ninavyoamini mimi, kama mimi na wewe ni mwili mmoja, mimi nimejenga nyumba au nimenunua nyumba ni ya kwetu wote, wewe ukatoka ukaenda kufanya project yako kwa siri, ina maana hatuko wote pamoja.
Mm.
Sasa hapo wewe milengo yako ni tofauti. Yani malengo unakuwa unanitisha, unaniogopesha. Kuna vingapi vingi ambavyo umefanya kwa siri ambavyo mimi sivijui.
Mm.
Nani unapanga naye hivyo vitu?
Eti nani unapaka?
Yani,
Au nani ni msimamizi?
yani,
Sababu sometimes pia unaweza kukuta mama pamoja na utendaji wake wote anahitaji mwongozo wa kisimamizi wa mwanaume. Kwa hiyo ina maana kuna mwenzangu mwingine anasimamia au anaongoza.
Hapo umeuliza swali la kiume sana. Eti nani unapanga naye?
Kwamba nani unapanga naye, kwamba mimi ambaye tunaishi wote, tunalala pamoja, Sijui chochote kuhusu hiyo kitu. Nani anayejua? Yani yupo tu mtu mwingine ambaye anajua, haiwezekani.
Labda aliona akikushirikisha kwamba bana mimi nataka nifanye kitu fulani, labda ungemkatalia kwa sababu huamini katika vision zake.
So unafanya ili iwe nini?
Eh?
Unafuga unajenga
Yeye labda ametaka kufanya kuokoa jahazi, pengine labda anaweza kuona mna nyumba ndio inaweza kutengeneza pesa za kukopa, yani unaweza kutumia nyumba kukopa ndio, lakini hamna pesa za kumove na maisha kama kawaida. Watoto wanahitaji ada, labda pengine nyinyi mnapitia wakati mgumu kwenye maisha, lakini nyumba mnayo, kiwanja mnacho ambacho mngeweza kupeleka benki mpate mkopo, ila mwanaume amekuwa mbishi, hataki, au mwanamke alikuwa anajua akimwambia mwanamke kwamba anataka kwenda kukopa hairuhusiwi.
Yes.
Ehe. Na japokuwa huyu mwanamke sijui alipataje hiyo nafasi kwa sababu nadhani sijui alifekecha, alifanya mafekeche,
Kupata hati.
Hati.
Yani kama mimi ninavyojua, yani kama mnaishi kwenye nyumba, pengine kwenye requirements za benki sinaweza kawa inahitajika labda sahihi ya mume, si ndio?
Kama sasa nadhani hapo ndo inategemea.
Kuna hii mikopo mingine hii unachukua huku, si unajua kuna watu tu wanakopesha kwa namna zao, hawana mambo mengi. Hati kaiona, unampelekea hata hati ya gari ya mtu. Ukimkabidhi na gari akanaiona, wakikuamini, afu unakuta wanakuamini, wanakujua uzuri, wanaonaga wewe mambo mengi unayafanya na mume wako kwa wanajua. Labda mimi niitoe kwenye dhana ya mwanamke kafanya hivyo, tufanye mwanaume pia kafanya hivyo, ili wasione labda ni mfumo dume, kwa sababu tuko wote hapa.
Yeah.
Hata kama mwanaume amefanya hivyo, wewe kama mama ndani ya nyumba hujui na unashuhudia hilo, hiyo ni mbaya sana na ni kosa kubwa amekukosea kuliko yote, kwa sababu ukiwa kama mke wake, pamoja na taarifa zote ambazo unazo, kweli mume wako anapambania kombe nje.
Frida hayupo.
Wanaume tunapambania sana kombe na sometimes hatuambii wanawake zetu. Wanashuhudia tumerudi na fedha na nini, ila hajui ni matusi mangapi umepitia ama kero gani umezipata huko mtaani.
Yeah.
So unaweza ukawa mengine unayafanya kwa siri kuleta fedha, lakini lolote ambalo linahusisha mali ambayo ulishaitambulisha nyumbani na inawahusisha wewe na familia yako akiwemo watoto, ukija public au ukija kulifanyia mambo yote, lazima liwe na taarifa nyumbani.
Sasa vipi kama jamaa anaona mwanamke ni kikwazo, yani kwamba bana sawa, mimi nina vision zangu, labda nina mchongo nishauona mahali, kwamba najua nikienda kufuga sawa, hii hela itarudi, au najua nikipeleka pesa hii bond, si ndio, baada ya muda fulani nitapata hela, yani kwa namna moja.
Yeah.
Sasa anaweza kama mwanaume au mwanamke au mke au mume ameona mchongo mahali, lakini anajua kikwazo kwamba nikimwambia huyu jamaa au nikimwambia huyu wife kwamba naenda kukopa atakataa.
Sasa unaona
Sasa
What if kama ameenda kukopa kwa mazuri, pesa alizokopea hajaenda kuzichezea, yani ameenda kufanya kitu.
kikwazo chenye, uone kikwazo chenye Millard kama hicho, ndio narudi pale pale, uone kama kikwazo hicho ndo kizuri, huenda yeye mwenzako ana maono ambayo wewe hauna, kwamba hii utakuja kushindwa kulipa, nyumba itauzwa, kama ambavyo inaenda kutokea sasa.
Vipi kama akienda kukopa na akafanikiwa? Utapokeza hela?
Yani kitu cha kwanza mimi naamini kwa sababu huyu anayekuwa kikwazo kwenye wewe kufanya hayo maamuzi ni kwa sababu kwa faida yenu, sio kwamba anakuwa kikwazo ili msifanikiwe. Anakuwa
Hata kama zikiwa faida zake, uoga wake labda wa kuogopa,
ana wasiwasi kwamba tukifeli hapa hii shida itatuhusu wote pia. Sasa mimi naamini kwenye situation ya namna hiyo, kama yeye anakuwa ni kikwazo, labda unahisi kwamba anakataa, ni vizuri kutumia uelewa wako wote kujaribu kumpa somo akuelewe.
Amedunda, ngoma zote zimedunda.
Sasa ukidunda nafikiri ni kutafuta njia nyingine, kwa sababu hasara yake ni kwamba ikitokea kama hivyo sasa umeshindwa kulipa, ndio inatokea hiki ambacho leo hii tunajaribu
na matatizo hayo ya kwako peke yako. Yule ambaye alikuwa anaweka kikwazo inaenda kwa matatizo. Kuna vitu Millard, nimesimama upande huu, kama ningekuwa Frida najua ningesimama hivyo hivyo. Na wenda Frida angemwona mwanamke ana akili sana kuliko. Kwenye kesi hiyo, unapoona mwanamke anakuwa kikwazo anakozisha ile. Sometimes tunaaminigi Mungu hutumia watu kutufikishia ujumbe. Ule una lengo zuri, yeye kaeka kikwazo mara ya kwanza, mara ya pili, kwa sababu anajua risking yake ni kubwa. Na mtu wa kwanza, japo wanajionaga wao wanawake ndio watateseka, wanasahau kwamba hata ikitokea hivyo mwanaume pia atapateseka, ila anaangalia yeye kwa sababu anakuwa na watoto muda mwingi, si ndio?
Yeah.
Lazima anaweka kikwazo. Ukiona kwake kimekuwa kikwazo cha mara ya kwanza kuhusiana na hiyo risking, basi wewe mwanaume inabidi utafute njia nyingine ambayo inabidi kutafutwa. Kama sio hiyo njia nyingine, basi labda utumie sijui forcing gani ambayo kufanya, lakini sio kufanya kimya kimya usiri. Ubaya wa siri, kwanza mwenzako hajafungua moyo, Na uzuri kama ndo mlifunga ndoa ya kanisa au msikitini, basi jua baraka zenu zote, kila kitu kilitakiwa kibarikiwe na nyinyi wote wawili. Yeye huenda angefungua moyo wake, labda huenda ungepata hizo fedha, ungeweza kuzirudisha on time.
Okay.
Na kama mwanamke ni mwelewa, inabidi akuruhusu tu kama lengo na vikwazo ni vikubwa, kwamba unaona sasa hivi hela ambayo inahitajika nitakayoipata ni mkopo tu, akuruhusu kama kweli anaona inaweza ikasaidia.
Okay.
Akiweka kikwazo basi heshimu, tafuta namna nyingine au kuliko kuforce, kwa sababu utakuwa unaenda na akili yako.
Okay.
Na sometimes hata Mwenyezi Mungu anaweza siwe na baraka juu yako, kwa sababu mke wako au mume wako hajabariki hicho ambacho unataka kukifanya.
Yeah.
Okay.
Lazima, yani kwa kifupi mnatakiwa mrudi tu kwenye ile statement ya siku ambayo mmefunga ndoa. Nyinyi ni mwili mmoja, mnachokifanya mnatakiwa mjue kwamba hiko mnafanya kwa ajili yenu nyinyi. Yani ukishakuwa wewe ni mwanandoa, manake 90% ya mambo utakayoyafanya ni maamuzi ambayo ujue kabisa ni maamuzi yanayohusisha watu wawili. Maamuzi pekee ambayo unaweza ukasema haya yanaweza yakawa yanakuhusu mwenyewe peke yako ni maamuzi ya kuachana tu. Kwamba bwana mimi ndoa imenishinda. Hiyo unaweza ukaamua kwamba mimi nimeshindwa basi.
Naachana.
Hapo hayo unaweza yakawa ni maamuzi ya kwako mwenyewe, lakini maamuzi mengine yote yanatakiwa yahusishe wewe. Unajua kila unachofanya lazima uwe unafikiria kwamba mwisho wa siku mimi sio peke yangu sasa hivi, mimi ni taasisi na watu nyuma yangu, na mke pengine na watoto. Kwa hiyo lazima yaani huwezi tu kuamua kwamba bwana mimi naona hili ni sawa basi nafanya kama lilivyo.
Bodi lazima ikae.
Kwa hiyo inawezekana wakati mwingine ndio yale mwingine anaweza kusema bwana labda tumepata fedha kwa sababu ya jambo fulani, hii hela mimi naona mimi kama baba nasema sasa hii nakwenda kununua gari. Unarudi tuna gari nyumbani. Ni kitu ambacho hakikubaliki. Inawezekana kweli mlikuwa mna shida ya usafiri na ni muhimu kwenu, lakini mwisho wa siku huwezi kuamua peke yako.
Lakini what if kama unataka kufanya surprise kwenye mambo ya ndinga
Kama umetafuta nia kwako wewe mwenyewe ambayo yani ni utafutaji ambao haumuhusishi mke, kwamba bwana ukiacha kwenye shughuli zangu za kawaida nimepata kipato cha ziada, nimeamua kurudi na gari nyumbani kama surprise, sio shida, ni jambo zuri hilo. Lakini kama hiko unachokifanya unaona kuna namna kitatikisa kwenye mfumo wako mwingine wa maisha. Kwa mfano unapata fedha, unaamua kwenda kununua kitu fulani kikubwa ukiwa unajua kabisa kwamba pengine nitashindwa kulipa ada za watoto. Hayo ni maamuzi ambayo lazima umshirikishe mke.
Okay.
Kwa sababu ukiona kuna jambo la kifamilia litatakiwa kukwama ili hili jambo nilifanye, ni lazima linatakiwa hilo jambo familia iwe inajua.
Swali moja la mwisho kabla mjaondoka. Sasa imetokea wewe ni mwanaume, umegundua mwanamke wako ameenda kukopa, amekaa miezi kadhaa, ameshindwa kulipa ile marejesho. Watu wamekuja nyumbani wanataka kuuza nyumba yako. Utaendelea na hiyo ndoa?
Ndio maana wanaume tunakufaga haraka.
Mimi kwanza nitachanganyikiwa. Hiko ndio kitu ambacho nina uhakika nacho zaidi.
Yaani kama sukari ipo sasa ndio itaamka, pressure itashuka ukupanda. Yaani
Sijajua maamuzi mengine nini nitafanya, lakini kitu cha kwanza ambacho ni cha uhakika nitachanganyikiwa.
sema mke wangu atakuwa aliniumiza sana. Mke wangu huyo atakayefanya hivyo atakuwa ameniumiza sana kuliko nitakavyotegemea. Kwa sababu hata kama nitaamua kupambania, kama tulikuwa hatuna hiyo fedha mpaka yeye akaona akope, imagine mimi nitaenda kuitoa wapi muda huo?
Yeah.
Kwa ananiruhusu mume wake sasa nizidi kudhalilika mara mbili, wakati naenda kuitafuta hiyo fedha kuja kukomboa, ambapo nitaipata au kuikosa na kudhalilika, nitakuwa nimedhalilika. Na nikirudi huku nitakuta nyumba inauzwa na kudhalilika, nitakuwa nimedhalilika. Pale ndio ukimwona mwanaume mwingine anasema mimi ndoa sitaki, wanamaanisha. Hata muite vikao vya ukoo na nini, akisema haitaki, kwa sababu anaona mwanamke ana riski vitu vikubwa vingi, yaani hawatakii mema kwa staili hiyo.
Takiwa umuelewe.
Okay.
Yeah.
Baba basi sawa wakuu. Poleni sana.
Basi
Poleni sana.
Ningekuwa kama Frida, mwanamke ana akili sana.
Angekuwepo Frida hapa.
Analeta ugali nyumbani. Sasa kama
Anapambania kombe huyo.
Hiyo ni akili hiyo. Huyo ndo alikuwa kuendelezwa.